Kwa nini unafanya upumbavu wewe? Wewe ndio unachofanya wewe. Hujafanya kitu chochote. Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Basi niache mimi sijui, niache.
Wewe umeshirikiana na mama wa kijeshi wangu kumtoa mwanangu, si ndio?
Niache mimi sijui.
Wewe hujui nini? Wewe hujui.
Kijacho anafanya watu kugombana, watu kuumizana na heshima kushushiana.
Wewe vipi bwana na wewe? Ah. Nimekwambia rudi nyumbani usinifuatilie.
Sirudi.
Hivi unadhani utaniweza sasa hivi? Umezoea vile aga na kulelea na kuacha, unanipiga kofi, unanigusa. Yaani unajua mimi nitakuangalia tu. Tendelea kukulea, si ndio?
Yaani utajua mwenyewe, mimi nachotaka tuongozane wote. Twende wote.
Ah, rudi.
Sitaki.
Rudi bwana, utaki nini bwana?
Mama Kijacho, mbona visa vimezidi?
Wewe hebu niache bwana, usinifuatilie bwana.
Wakati wote kumsingizia Kijacho, wakati wendo kusudi.
Wifi, nini shida? Wifi. Wifi. Una shida gani?
Hao viumbe ni wanaume.
Wamekupiga?
Hapana.
Wanaume mfanyaje? Mniambie. Niambie wifi yangu. Nini shida mwana? Niambie basi.
Na mimba.
Una mimba? Wifi, imekuwaje ukabeba mimba? Basi mwanafunzi unasoma. Imekuwaje ukabeba mimba?
Na kibaya zaidi, na kakangu akijua itakuwa ni shida kubwa sana. Anatumia gharama kubwa sana kunisomesha.
Ila wifi mwenyewe unaona humu ndani kakako anavyokupambania kwa hali na mali usome, eh? Muda mwingine huku ndani tunagombana kwa ajili ya matumizi. Hela zote zinapelekwa shule kwa ajili yako. Wewe leo kwenda kubeba mimba? Eh? Kakako unaona anajinyima kuvaa, kula tunajinyima, wewe usome. Inakuja unaenda kubeba mimba kirahisi tu, unabeba mimba. Eh? Kirahisi tu wifi yangu, kweli?
Sielewi wifi, nimechanganyikiwa.
Basi hatilisi muhusika basi aikubali, ndo kaikimbia. Ah, tunafanyaje? Eh, tunafanyaje? Hebu namba huyo jamaa. Nyamaza wifi yangu, usilie. Sawa? Nyamaza.
Ndio.
Ah, Unajua nimepotea.
kiongozi. Eh? Kwa nini?
Mimi nazunguruka, mimi naenda kule, ila tu namkuta mtoto mmoja anauza mali pale, ndio namuuliza unamfahamu ndio? Wewe unamfahamu hapa?
Ah, mimi mtu maarufu. Sasa nimekutumia mpaka Google Map.
Ah, bando, tatizo bando.
Unapotea.
Bando limeisha. Eh, kwema lakini?
Kwema.
Nimefika.
Imekuwa vizuri, karibu ndani bwana.
Ah, asante.
Karibu sana.
Baby.
Hey.
Baby. Ndio naondoka.
Ah, sasa unaondoka tena wakati kuna ugeni hapa. Bana, imekuwa vizuri bwana.
Sema namba
Eh.
Huyu hapa shemeji yako. Nilikwambia nitakusurprise.
Ah, shemeji kwema.
Poa vipi?
Nakuja watembelea.
Karibu sana.
Ah, asante.
Baby. Mimi nina dharura.
Basi ngoja nimtoe kidogo tu ndugu yangu.
Sawa sawa.
Karibu ndani.
Ah, asante.
Ah, nakuamini lakini
Mbona uko na wasiwasi bibi wangu? Nini shida?
Hapana, naona kama sura yako ina tafsiri kuna tatizo.
Kichwa tu kinaniuma, siku sawa.
Wifi yako iko wapi?
Mwache ndani. Kwani vipi?
Asubuhi namuona tu amenyong'onyea, nikajua labda anaumwa au kuna shida labda.
Sio yule mwanamke mambo mengi, huwezi jua pengine anajisikia tu vibaya.
Una uhakika?
Baby, mbona sikuelewi? Kwani kuna nini?
Basi.
Fresh.
Unaniogopesha lakini nini shida?
Sio kuna tatizo.
Bebe wangu hamna tatizo basi relax.
Haya, sawa.
Sawa.
Haya, wewe ni mwai mgeni, sawa? Wewe nenda.
Nakupenda.
Haya, tutawasiliana.
Haya.
Vipi? Nipo nyumbani, nipo wapi vipi? Hujasikia? Nimekunya, njoo niletee tishu. Nini wewe? Wewe usinijie juu, mimi mwenyewe mpana kama gagulo la zamani, umenielewa? Bwana wewe usinisumbue kwa hela gani unanidai bwana, kwa heli. Usinichoshe, mwenyewe nishachoka. Bibi naomba koma. Koma kunipanda kichwani kabisa, sitaki kupandwa kichwani saizi mchana wote huu. Upo? Sina hela. Subiri nakupigia, subiri. Wewe vipi?
Hivi ndio.
Naam.
Huyu ndio shemeji kweli? Kwa mkweli.
Ah, ni mke wangu mtarajiwa, mama mwenye nyumba mtarajiwa. Very soon tunakamilisha zoezi zima la ndoa.
Miaka mingapi sasa?
Ya mahusiano. Huu ni mwaka wa pili sasa.
Umeoa kabisa?
Mara nyingi anakuja anatulia, then anaenda kwenye mitikasi yake, ana kwake pia.
Aha.
Kwa hiyo bwana huyo ndo shemeji yako sasa serious.
Aha.
Vipi?
Ah, mna, si nimeshangaa. Nilizani kama nitakuta na ule
Ah, nani?
Aisha.
Aisha? Jina tu hilo linatisha. Unajua wanawake bwana wana changamoto sana. Hata huyu ndo maana umeona nimechelewa kufanya process. Nilikuwa namchunguza kwanza mpaka nimejiridhisha kwamba anafaa kuolewa. Na nadhani wewe utakuwepo pia kwenye ndoa.
Hapana, sitakuwepo. Mimi sina safiri. Mwezi huu tu mwisho mwishoni hapa nimeondoka.
Tatizo lako utulii. Yaani ukija tu Tanzania mbio unaondoka. Ukija Tanzania tujaseti vitu vyetu mbio.
Shemeji. Alafu hivi anaondoka kweli leo tunapata msosi. Leo ndo nimefika nyumbani sasa.
Au sijali. Ndugu yako yupo unajua.
Ndugu wangu
yule niliyokuambia amekuja kwa ajili ya kusoma chuo.
Ah, okay.
Nipo naye.
Yuko hapa?
Eh.
Ah, hajaingia chuo?
Alienda.
Ataenda, atarudi?
Ah, kurudi chuo.
Hebu kaniletee maji kwanza.
Niongeze?
Niongeze.
Wewe mfanya nini? Nikuongeze?
Niongeze maji.
Wewe vipi? Mbona unakuja unapumua? Sikuelewi. Maana unakunywa maji sikuelewi shida nini?
Sijui nilikotoka ni kama nimeua.
Umeua?
Ya.
Na mimba.
Una mimba? Uifi, imekuwaje ukabeba mimba? Si mwanafunzi unasoma. Imekuwaje ukabeba mimba?
Ataenda, atarudi.
Aya. Afanye basi mambo tu. Ay. Lakini shemeji angepika vizuri sana. Sawa.
Ngoja nikuitie. Rabia. Rabia.
Abe.
Kuna mtu huko nilikuwa namtia makonde.
Umeua mtu?
Lakini sina uhakika. Nimepata taarifa kwamba Zawadi ameshirikiana na kasisi kumtoa kijacho wangu.
Zawadi?
Ya Zawadi unayemfahamu huyo. Nimempa makonde siku ambakati.
Huyu huyu Zawadi?
Ya. Yaani hapa
navua viatu. Unazungumzia huyu Zawadi huyu?
Zawadi huyo huyo.
Huyu unamjua mimi?
Yaani nimetoka kumpa vitu, yaani nimempa konde sio ambakati nimempiga huyo.
Mwanangu una ushahidi?
Na ushahidi.
Una ushahidi?
Yaani nimevurugwa hapa. Yuko huko huko kwenye migomba kwenye mwata huko. Ah.
Wapi?
Huko wewe nenda utamkuta huko achana mimi.
Oya, kati ya mimi na nani anamvuruga mwenzake? Wewe sasa umeniletea taarifa hapa. Sasa sikiza, dakika hizi 5 nakuja hapa.
Kijacho anafanya watu kugombana, watu
Kama kawaida yako.
Wewe niache bwana.
kuumizana na heshima kushushiana.
Sasa nenda mwenyewe. Toka hapa wewe wewe.
Sitoki.
Sasa siendi, nimekaa hapa.
Na mimi si nimekaa hapa.
Sasa unafanya nini hapa?
Na wewe unafanya nini?
Sasa wewe ujiangalie kabisa, mwanamke ambaye wewe hujakamilika, umepauka, hujavaa vizuri, hujaoga. Wakati unajua kabisa mwanaume akitembea na mke wake na tukiwa pendezi, kuna wanawake wengi wamependeza huko. Wewe ni kama unanitia aibu mimi.
Yaani mimi sijali, mimi ninachotaka twende wote. Mtoto si anataka twende wote. Kwa hiyo twende wote. Wewe ni wewe kazi hiyo gani sasa hivi umalaya tu unaenda kufanya huko?
Umalaya wapi? Basi nimefika kazini ndo hapa.
Basi na mimi haya. Si ndio tumefika?
Acha jua likuchape, akili zikuingie.
Sawa.
Sio sawa, toka hapa.
Sitoki. Mtoto si anataka twende wote.
Mtoto kichaa, matatizo hayo, si malazi hayo. Mtoto gani wewe?
Yaani wewe utajua mwenyewe. Pita na mimi.
Mjinga, nikuona. Hata mtoto mwenyewe simtaki. Toka. Rudi.
Mbona visa vimezidi? Wakati wote kumsingizia kijacho, wakati wendo kusudi, kila unachotaka unakomoa, mengine unabomoa, mpaka ninajua kijacho kuwepo, tunatamani asingekuwepo.